Jumanne tarehe 27 ya mwezi wa 10 2020 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yapoteza mara mbili mfululizo. Nyota Leon amtumia ujumbe beki kisiki wa Liverpool. Fury akataa mpango wa kuchapana na Deontay Wilder. Kazi bado ipo, wachezaji wetu wana uwezo mkubwa, asema Kaze. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison matatani, Azam yapotea Moro, Liver Bayern Madrid mzigoni leo Ulaya. Van Basten asema Dibiki asingeenda United. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru ukweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam zapigwa, na habari nyingine nasema wito wasanii wataka Magufuli ashinde kwa kupata kura za kishindo. Hisi JKT Stars mabingwa taifa. Coutinho apata majeraha. Kura zote za wasanii kwa Dr. Magufuli. Kaze ya wakomalia mastaa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Bundi ang'ang'ania Msimbazi, wadondosha tena pointi kwa maafande. Azam mambo magumu kwa Mtibwa Sugar. NBA kutimua vumbi Disemba 22. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga ya Kaze hakuna kulala, yataka pointi mara. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hoi kwa Ruvu Shooting yapigwa 1-0 uwanja wa Uhuru. Azam nayo yakiona cha moto kwa Mtibwa Sugar Moro. Ambarozi amfundisha mwanawe elimu ya uzazi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Ruvu yafuta uteja kwa Simba Sports Club. Kazi ya badili ya angani Kurasini ilivyotua NBL. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba iko gonjwa, Yanga bado sana, asema Kaze. Ancelotti alia na kadi nyekundu Everton. Rwanda yajiandaa kwa kikapu Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mastaa Bongo wa muunga mkono Magufuli. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapapaswa, Azam ikifia Mtibwa. Mechi yageuka kibabe Uhuru, huku wanalambalamba nao wakilambishwa. Penati ya Yanga kuna tatizo, asema refa. Arsenal yalilia bao la Lacazette kwa Leicester. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa Simba wasema Kaze anatisha, staili ya gusa achia moto, wafichua mazito. Kurasini wababe huko NBL. Champions League kesho Jumatano saa 5 kamili usiku ni Juventus versus FC Barcelona. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club biashara kimenuka. He tena ni baada ya Simba kutandikwa goli 1-0 na Ruvu Shooting. Kimewaka sasa. Mchezo ujao utakuwa ni kati ya Simba Sports Club na Mwadui. Na msimamo kwa sasa ni Azam FC wapo kileleni wakiwa na pointi 21, Yanga nafasi ya pili pointi 19, Biashara United nafasi ya tatu pointi 16 na Simba Sports Club nafasi ya 4 pointi 13 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Walioshuka Katika msimamo huo ni JKT Tanzania ukiwa katika nafasi ya 15.8, Kagera Sugar nafasi ya 16.5, Mbeya City nafasi ya 17.5 na Ihefu FC nafasi ya mwisho kabisa nafasi ya 18 wakiwa na pointi zao 4 tu hadi sasa, ligi kuu ikiwa katika raundi ya 8. UEFA leo Jumanne, Marseille versus Manchester City saa 5 kamili usiku huko katika dimba la Stade Velodrome. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema ondoka tu, Pogba apewa makavu Man United, Arteta amtibua Keon. Na gazeti Burudani linapambwa na habari kubwa inayosema dakika 180 mzuka wa kazi Yanga Sports Club, awahakikishia mashabiki kicheko full time. Meddie Kagere, Mugalu, Boko wampasua ubongo Spain. Simba wapoteana tena uwanja wa Uhuru. Hat-trick ya rekodi gumzo. Pogba kuitema Ufaransa. Na Partey mshikabunduki wa dimba la kati. Meseji ya Ndairagije yatua mitaa ya Jangwani. Sho Madjozi asema chotara wa Ulaya Afrika Kusini aliyepiga kitabu da Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Burudani. Na gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema vichwa viwili hatari, Bwana Mipango Senzo, mtaalamu Kaze waungana, Biashara United Gwambina kukiona cha moto. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Ronaldinho naye akutwa na corona. Zahera aionya Simba. Mtibwa yaitungua Azam Jamhuri. Prisons yazidi kupeta. Kipigo cha pili mfululizo, Sivani akalia kutikavu Msimbazi. Wengine benchi la ufundi watajwa. Chama atumiwa ujumbe maalum. Ni gazeti la Bingwa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.